Ndaro, unajua nilikuwa nakuangalia usoni baada ya kulitaja jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nikakumbuka nikuulize swali.
Eh, eh, mm, mm,
Kama unaweza kununua kitu kimoja kwa shilingi milioni 5, vikiwa vitu sita, manake utavinunua kwa shilingi ngapi?
mm, mm. Milioni 5 jumlisha milioni kilo moja, milioni 5, milioni 20, 25, mbovu mbovu kidogo kwenye mambo ya mahesabu.
Kwa kila kimoja, yaani kimoja milioni 5, manake vikiwa sita, no 30 hapo.
30 mi mpaka nihesabu kweli, niseme uongo, na ukiniambia vitu kama hivyo mpaka vidole kwanza vihusike, mshikaji wangu.
Ewa. Sasa hizo ndizo ambazo Simba Sports Club leo wamepatiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 30.
Eh, milioni 30.
Yes, sisi wameshinda magoli 6 na kila goli moja linanunuliwa shilingi milioni 5.
Eh, eh,
Kwa hiyo wameondoka na kitita cha shilingi milioni 30.
okay. Eh bwana, si mchezo.
Yes, kwa hiyo makofi kwao kwa hiki ambacho yes, na
Sasa hivi kwa mfano ukipewa milioni 30 utazifanyia nini sasa hivi? Milioni 30 hii hapa.
cha kwanza na nadhani nitarudi kwa, unajua kuna wale maex walikuwa wanatusumbua
Yeah, kweli una hamu nao kweli kweli wale.
Yes, na hapo hapo ndo nadakia.
Ndiyo kaka.
Ulipoipigwa ile ngoma ya nitampata wapi?
Mhm. Ukakumbuka nini?
Yani ndo nikaangalia hizo milioni 30.
Ehe.
Nikaanza kujiuliza sasa, nikaanza ku connect dot hapo.
Ehe.
Iliniuma sana kwa sababu naweza nikasema kuna watu ambao huwa Valentine zao hawajisherehekei kabisa.
Eh bwana. Eh, we
Of course, na huenda nimo kati ya watu kwamba
ndiyo. Kwani kilitokea nini kaka? Hebu nielekeze vizuri. Maana niliona tu kwenye group pale
mzee wangu, mimi kila tukikaribia Valentine, yani sikukuu ya wapenda nao, sio napata mchumba mje, yani ndo naachwa.
unapata mchumba. Yaani una bwana we kiboko.
Sasa kuna wanangu hapo kwenye daladala saizi wanaelekea kula bata, wanasikiliza
Mhm. Mm. Na wanasikia kwamba wewe umeachwa. Kila Valentine umeachwa.
big shout out kwao, lakini pia wanangu ambao wako magetoni wakati huu wanawaza wajiandae kwenda kula bata, big shout out. Hii ni wifi.
Na wanao ambao wameachwa na wapenzi wao unawaambia nini?
Ndaro unajaribu kuzungusha ili usahau mada, lakini bado upo. Kwa hiyo nikuelezee.
Ah.
Wanataka nikuelezee?
Maana kuna ambao wanasikiliza pia wameachwa na wapenzi wao. Una nini cha kuwashauri?
Wanataka wasikie. Cha kwanza turudi kwenye milioni 30 hizo. Mimi ukinipatia milioni 30 za pamoja, sio za kumake moja moja, za pamoja, pap, milioni 30.
Aha. Eh, eh.
Cha kwanza kabisa, mimi huwa na asili.
Mm.
Kwanza nazigawanya kwanza. 15 zinakaa pembeni, nusu kwa nusu.
Ndiyo. Mm.
15 zinakuwa za kula bata kidogo. Alafu 15 za maendeleo, kwa sababu mtaji wa maisha
Wewe. Mm. Kwa nini za maendeleo ndio zile 15 na za kula bata 15?
ni nusu kwa nusu. Yes, kwa sababu mtaji wa maisha, yani tunasema mtaji wa mafanikio ni maisha. Kwanza lazima uishi ili uweze kupata kitu.
Eh, ndiyo.
Kwa hiyo hizo 15 ni kwa ajili ya kujenga mwili, kujitoa stress.
Mm. Unakula milioni 15 yote unaila.
Yes, si tafuni kwa maana ya kwamba wakati naendelea kuchakalika napo
Unaweza ukaitumia kwa siku ngapi? Kwa jinsi ambavyo wewe unajua milioni 15 kwa siku ngapi inaishi kwa matumizi?
milioni 15. Tufanye hivi.
Mhm.
Tufanye hivi, msikilizaji ambaye anatusikiliza nadhani atuambie kupitia Instagram ya Bongo.
Mm. Wewe ujui. Mimi kwa mfano ukiniambia kuhusu milioni 15 kwa matumizi yangu ninavyojijua mimi,
Yes.
mwezi sijui kwa kweli.
Sasa hapo si nakwambia, unajua saizi dunia saizi ishachanganya shida.
Ninavyojijua mimi. Na hapo sinywi bia ujue. Eh.
Ishachanganya kwamba kwa sisi wanaume kuna watoto wazuri, kwa wanawake kidogo ndo wale sielewi zinaenda wapi.
Ah,
Kwa sisi wanaume binafsi, ukishaanza kuchukua hizo milioni 15 jumlisha watoto wazuri, mbona zimeisha.
ah, okay. Mm. Mm. Na okay.
Anyway,
Nakaa mbovu mbovu sana watu wazuri wewe.
hapana bwana, ni namna gani tu. Anyway.